Baada ya muda mchache yawezekana tukaingia katika mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu, sisi tuna ujenzi wa msikiti, kwa hiyo inatakiwa tujitolee sana, kwa sababu tunakwenda kuitengeneza sadakatun jaria. Sadaka ni neno ambalo tumesema tafsiri yake as-sadaqatu minasidqi, sadaka ni katika ukweli. Anayejitolea anamthibitishia Allah tabaraka wa taala ya kuwa mimi nina nia kweli na hii ibada ya kutoa, ya kuwa mimi nina nia kweli. Mifano huwa tunachukua hapa hapa. Hivi wewe umekuja katika ibada ya Ijumaa alafu unalala, inna lillahi, unamwambia Allah niko bize na usingizi, sitaki kufanya ibada. Ndo maana yake. Yaani katika mpira dakika 90 unazimaliza na mikono juu, wewe wewe, na makelele unatia. Hapa mimi nakauka sauti kuyasema maneno ya Allah tabaraka wa taala, hata kama yanakera, lakini ukilala umepoteza kitu kikubwa sana, ndugu yangu katika imani. Hebu amka, acha kulala katika ibada ya Allah tabaraka wa taala, vinginevyo unamdharau Allah tabaraka wa taala. Uongo kweli? Vinginevyo unamdharau nani? Allah tabaraka wa taala. Ninayoyatamka siyatoi katika kinywa changu, nitasoma aya za Qur'ani, nitatoa hadithi za Bwana Mtume, labda nimezidisha na kauli za wanachuoni. Wai unalala katika khutba? Imani yako ndogo. Wai unalala katika khutba? Zinduka mwenyewe kabla ya kusema mimi. Ndugu zangu katika imani, tuache mazoea katika ibada, tuache mazoea katika ibada. Na misikiti yote, juzi nilikuwa Ilala, hivyo hivyo watu wanalala. Hapa labda mmenizoea Ilala, hapa labda mmenizoea Ilala. Misikiti yote ukenda mtu ukifanya hutuba ndefu analala. Acha mfurahi kwamba mwapewa dawa sana, je, mnalala. Inna lillahi, inna lillahi, hasara kabisa. Mtihani huo ni mtihani, ndugu zangu katika imani. Khutba ya pili tunaelezana umuhimu wa sadaka. Tumeeleza taarufati mbalimbali, lakini kuna kitu kimoja ambacho muhimu sana, umevikosa vyote vile. Chukua nukta hii muhimu, izingatie, alafu nenda ukaifanyie kazi. Min ihda amaliyati sadaqa, moja ya kazi za sadaka, hiya qabulu dua, ni kupokelewa maombi. Ukiwa unatoa sadaka unapokelewa maombi, kwa sababu sadaka ile inamfanya mtu afukie fukie makosa yake yote. As-sadaqatu tutfiu lkhatia, sadaka kazi yake ni kuzimazima makosa. Mwanadamu yoyote yule, mimi, wewe, nani nani nani, ana makosa automatically kiubinadamu. Sasa yale tunayazimazima vipi? Kwa kutoa sadaka.